Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tarehe 19 siku ya Jumamosi. Na tafakari hii tunaipata kutoka katika kitabu cha Yoshua sura ya 24 aya ya 14 hadi ya 29. Ni habari za Yoshua mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye alichukua madaraka ya kuweza kuwavusha wana wa Israeli kutoka ng'ambo ya Yordani kuweza kuingia katika ile nchi ya ahadi. Dakika zake za kuishi au siku zake za kuishi duniani zikawa zimekaribia. Akatazama kwamba mwenendo wa wana wa Israeli ambao walitendewa makuu na Mwenyezi Mungu sana, amewavusha kwa mkono wenye nguvu na akaweza kuwatoa maadui zao, wakawaachia nchi na mashamba na miji, wakaondoka wao, wakafaidika na vitu ambavyo hawakuvifanyia kazi, wakabweteka, wakaingia katika dhambi ya kuabudu miungu mingine, miungu ya Waamori ambao Mwenyezi Mungu alikuwa amekataza wasije wakafanya dhambi kama hiyo. Na Yoshua alipoona mwenendo ule kwamba haufai, ndipo akawaita wazee, akawakalisha kikao na taifa zima, akawaeleza historia waliokuwa nayo, na akasema, sasa kama mnaona ni vigumu kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa mioyo yenu yote, mmesahau historia yenu, amueni leo ni nani mtakayeweza kuja kumtumikia. Jambo hili tunalojifunza kutoka kwa Yoshua ni kitu kimoja, kwamba taifa likimwacha Mungu likaingia katika biashara ya kuweza kuabudu miungu, wahenga, mambo ya asili, linapoteza mwelekeo. Na mara nyingi sana taifa likifanya dhambi hiyo, lazima waibuke watu wachache sana, hata kama ni peke yako, uende kinyume na mtizamo wa watu wengi, taifa au kanisa litaweza kuja kuokoka. Yoshua habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki kutukumbusha kwamba hata kama watu wanaweza wakaenda wakafanya mambo ya uovu katika familia, katika ukoo, katika taifa, wakaingia katika biashara ya kuabudu miungu, kufanya matambiko, makafara machafu, usije ukaingia katika mkumbo huo, kwa sababu Mungu alishakataza. Mungu yeye ni mmoja tu. Wewe na familia yako, kataa ujinga huo, iokoe familia yako kuingia katika mkumbo huo. Na ameandikwa yeye ili kutufundisha sisi tuliopo katika kizazi hiki namna gani ya kuweza kusimama na Mwenyezi Mungu, yeye ambaye ni mwaminifu. Yoshua alipowaeleza wana wa Israeli historia yao kwamba Mungu ndiye aliyewapandisha kutoka katika nchi ya utumwa hadi walipofika hapo, si kwa nguvu zao, mioyo yao iliwauma. Na ndivyo habari hii inayokueleza leo, ni Mungu tu ametupandisha, ni Mungu ndiye aliyetufanya utarekebisha hapo. Ni Mungu tu ndiye aliyetupandisha, ni Mungu ndiye aliyekuinua. Kuna wataalamu katika mambo ya mafundisho ya kijamii wanasema hivi, ukimwona kobe juu ya meza ujue kwamba kobe huyo hajajipandisha, yeye amepandishwa. Mara nyingi sana ukitafakari safari ya maisha yetu, sisi ni kobe, tuko juu ya meza. Mahali tulipo hatukustahili. Taifa mahali tulipo hatukustahili. Kanisa mahali tulipo hatukustahili. Ni Mungu tu ametupandisha. Tusifike tukaanza kuabudu miungu fedha, miungu watu, miungu mingine, tukamsahau Mungu. Na hata kama kuna watu wengine wataenda kinyume na kanuni hiyo, basi wewe na nyumba yako iokoe familia yako. Simama imara. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.